Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye kwa uwezo wake na utukufu wake ametujalia waja wake, nyinyi mnanitazama na kunisikiza. Wale wenye maradhi Mwenyezi Mungu awape afya zilizokuwa njema, awaondoshee maradhi yanayowasibu, na wale ambao wapo kwenye utafutaji, basi Mwenyezi Mungu afungue riski zao za mashariki, magharibi, kaskazini na kusini. Lakini pia siku ya leo darasa letu tutapenda kuzungumzia masala ambayo wewe ukiwa kama ni mja wa Allah tabaraka wa taala, basi ni wajibu kwako kwa yale ambayo yatakukumba kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Subhana. Mara nyingi wengi wanapokumbwa na majambo, mfano umeibiwa, umedhulumiwa, umeonewa, watu wamekufanyia ubaya, wengi wanakimbilia katika njia nyingine tofauti na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa mimi ni kushauri kwa faida hii ninayokupa, unapomshtakia Mwenyezi Mungu juu ya faida hii, kwanza hakikisha una uhakika na kile ambacho kimekutokea, si ndani ya familia yako ama ndani ya ukoo wako. Waulize kwanza, endapo kama umedhulumiwa, aliyekudhulumu unamjua, hilo hakuna mushkeli wowote. Umeonewa, aliyekuonea unamjua, hilo halina mushkeli wowote. Umeibiwa, hapa sasa unaposikia kuibiwa, maana yake unaweza ukaibiwa hali ya kuwa unajua, na unaweza ukaibiwa hali ya kuwa hujui. Tunaposema unaweza ukaibiwa hali ya kuwa unajua, inawezekana ukawa uko barabarani, mtu akaja akakukaba akakuibia, maana yake wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba nimeibiwa, na aliyeniibia akakimbilia huku ama aliyeniibia akapita huku. Lakini kuna yule ambao unaweza ukaibiwa upo kwenye daladala, unaweza ukaibiwa huko njiani, mtu anakuchomolea pochi yako. Lakini vile vile unaweza ukaibiwa huko nyumbani kwako, watu wakaingia ndani wakachukua cha kukichukua, wameondoka nacho pasina wewe kuona na pasina wewe mwenyewe kujua, unakuja kushtukia tu tayari kile kitu hakipo. Sasa hichi ambaye huyu anayekuja kukuchukulia hali ya kuwa mwenyewe hujui, huyu ndio unapaswa kwanza kuhakikisha nafsi yako hiji hakikishe, ujaribu kuuliza pale ndani, waulize watoto zako, waulize ndugu zako, hakiki kabisa kwamba kweli kabisa hawa watu hawajachukua, aliyechukua hajulikani na wala aliyechukua sio ndani ya familia yangu, ili kama kitakuja kumkuta kibaya, basi kisije kikamkuta kibaya mtu wa familia yako. Hii ninachokuelekeza hapa cha kufanya, wallahi ukimshtakia Mwenyezi Mungu, Mungu anakupa majibu.
Sasa ndio maana ninakuuliza kwamba unapoona umepotelewa, uuliza kwanza ndani ya familia yako, ili usije ukadhuru ndani ya mtu wa ndani wa familia. Utachotakiwa kufanya kwa ajili ya kumshtakia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya lile ambalo limekukuta, utachotakiwa njia ya kwanza kutumia, utashika udhu wako vizuri. Baada ya kushika udhu wako vizuri, lakini udhu wako ushike takriban mnamo wa muda wa saa 6. Wakati umeushika udhu wako takriban saa 6, ama umeushika udhu wako pengine 6:15, kisha baada ya hapo kaa kitako chako. Ukishakaa kitako chako tayari, fanya istighfari 100, nastaghfirullah nastaghfirullah 100. Baada ya hapo ukimaliza ufanya istighfari 100, kisha mtaje Mwenyezi Mungu kwa la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Utamtaja Mwenyezi Mungu mara 100. Baada ya kufanya hivyo tayari utamtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara 100. Kisha baada ya hapo utasimama, utatiania usalli sunnati zawali lakataini, sunnati zawali lakataini, manake hiyo tayari ishakukuta hapo takriban saa 6:30. Saa 6:30 ikienda kama saa 6:40 sio mbaya, lakini saa 6:30 uwe tayari umeshasimama, au 6:40 umesimama, 6:35 pengine basi uwe umesimama. Baada ya kusimama sunnati zawali, maana yake kugeuka kwa jua, utasimama katika sunnati zawali, utasali sunnati zawali rakaa mbili. Baada ndani ya rakaa mbili, kila rakaa moja, rakaa ya kwanza utasoma surati al-Fatiha. Ukimaliza surati al-Fatiha utasoma surati Lahabi. Ukimaliza utarukuu, utaenda mpaka sijda. Ukirudi rakaa ya pili utasoma surati al-Fatiha. Ukimaliza utasoma surati al-Fil, alam tara kaifa faala rabbuka bihashabil fil. Kisha baada ya hapo utarukuu, utaitidali, utaenda zako sijda. Ukishakaa sasa kikao kidogo cha tahiyatu pale, kisha baada ya hapo utasema tahiyatu almubarakat na kuendelea. Kisha baada ya hapo utatoa salamu. Ukishatoa salamu tayari umemaliza. Pale pale nyanyuka, nyanyuka, toka nje, nyanyua macho yako juu. Kama kuna kijua kwako, pengine nchi yako ina kijua kinaonekana kwa mbali, kitumie. Kama hicho kijua hakionekani, pia nyanyua mikono yako kumwelekea katika fi samai, kuelekea uwingu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na macho yako. Kisha baada hapo wewe tazama tu wingu lile. Wewe uliyekuwa nchi yako inajua, basi nyanyua mikono yako, tazama lile jua, tazama lile jua kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati unatazama lile jua, huku unatia nia zako, makusudio yako kutokana na dhuluma uliyofanyiwa, basi ligeukapo jua, basi ya Rabbi, mdhalilishe mtu huyu aliyenifanyia hili. Utatia nia zako. Baada ya kutia nia zako tayari, huku unamwambia Mwenyezi Mungu, ukishamaliza tayari, kisha utaweka fatha pale pale, utasoma dua ya kufungia. Baada ya hapo utafuta mikono yako usoni kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Rudi nyumbani kwako. Wallahi, asipiti siku tatu, Mungu atakuwa tayari amekwisha kukuonyesha yule adui aliyeweza kukufanyia ubaya kwa kukuibia haki yako. Ndani ya siku tatu utamuona mambo atakayokuwa anayafanya ya kukuonyesha dhahiri kabisa kwamba yeye ndio mfanyaji, na ataropoka yeye mwenyewe kutokana Allah ushamkabidhi yeye, ndio anajua kitu gani cha kuweza kumfanya adui huyo.
Dua ya mtu mwenye kudhulumiwa huwa haina panzia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wabillahi tawfik. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.